Karibu mpendwa na mpenzi mtazamaji wa Altar of God Television. Napenda kukaribisha, mimi ni Prophet Joseph Pastor na ninapenda kukaribisha kwenye Prophetic Lecture. Hiki ni kipindi ambacho Mungu anasema na maisha yako, Mungu anagusa maisha yako, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako kupitia hili neno la Mungu. Neno la Mungu ni msingi, neno la Mungu ndio linaloweza kumbadilisha mtu kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri, kutoka kwenye ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Hivyo basi, naenda kumshukuru Mungu, na ninapomshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno, Roho Mtakatifu anaenda kufundisha kitu cha pekee ambacho hukuwahi kukijua na haukuwahi kukiwaza au kukisikia, na hata kama ulikisikia basi ni kwa ufunuo mwingine. Kwa leo Roho Mtakatifu amenipa hii nafasi kusema na maisha yako, hayatabaki kama yalivyo. Ubarikiwe. Jehova Nisi, Jehova Shama, Mungu le hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamwombea huyu mtazamaji wa Altar of God Television wakati huu na saa hii anapoenda kusikiliza neno lako Mungu le hai, likawa ufunguo wa maisha yake, likawa uzima kwenye nafsi yake, kwenye mifupa yake, kwenye afya yake, kwenye uchumi wake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unaenda kutufundisha sawasawa na uradhi wa mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Neno la leo linatoka katika kitabu cha Yoshua likiwa na ujumbe huu kwamba miguu ina mamlaka ya kumiliki na kutawala. Miguu ina mamlaka ya kumiliki na kutawala. Ziko nguvu ambazo ziko kwenye miguu. Twende tukasome katika kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Biblia inasema, kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Biblia inasema kila mahali ambapo nyayo za miguu yenu itakapopakanyaga nimewapa kumiliki na kutawala. Mungu alipomuumba mtu alisema aende akatawale samaki wa majini, ndege wa angani, viumbe vinavyotambaa, ndege warukao angani na vitu vyote vilivyoko duniani. Lakini uwezo huo uko katika miguu. Huu ni uwezo ambao ufalme wa Mungu, hii siri imefichwa ndani yake. Yoshua, Mungu alimwambia kila mahali ambapo nyayo za miguu yenu itakapopakanyaga, mahali hapo nimewapa kumiliki na kutawala. Mungu alikuwa anamaanisha iko mamlaka katika miguu. Na kwa kuthibitisha hilo, twende tukasome katika kitabu cha Isaya. Twende tukasome katika kitabu cha Isaya ile sura ya 66. Isaya 66. Isaya 66 ule mstari wa kwanza. Isaya 66. Isaya 66. Nitasoma. Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Narudia tena. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Kwa nini? Mungu anasema mbinguni ndiko anakoketi, ndiko kiko kiti cha enzi, lakini duniani ndipo mahali anakoweka miguu yake, ikimaanisha kwamba Mungu anatawala, anamiliki duniani kupitia nini? Kupitia miguu. Na ndio maana Mungu anamiliki duniani kupitia miguu yake, anamiliki dunia. Unapokuwa kwenye maombi, Kuna kipindi inaweza fika mahali ukasikia msukumo ndani yako kupiga magoti. Kwa nini unapiga magoti? Kwa sababu ukiwa umesimama ni ishara ya kwamba Mungu alivyosema katika neno lake kwamba duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Anatawala duniani Mungu, anatawala duniani Mungu. Kwa hiyo ile kuweka miguu yako mahali ambapo unamwabudu Mungu, inabidi upige magoti ili ujinyenyekeshe, maana pia pale miguu yako ikiwa imesimama, maana yake mahali hapo nyayo zako zikiwa zinakanyaga, mahali hapo umepewa kumiliki na kutawala. Kwa Mungu ni mfalme na ni mtawala, kwa inapaswa upige magoti ili basi ishara ya kumwabudu Mungu anayetawala, na wewe kama mtoto wa Mungu, ndio maana tunapiga magoti. Lakini pia mahali fulani katika kitabu, kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia Musa kwamba vua viatu vyako, maana mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Kwa nini alimwambia avue viatu vyake? Kwa sababu yuko kwenye uwepo wa Mungu, na Mungu anasema katika neno lake kwenye hiyo Isaya 66 mstari wa kwanza kwamba duniani ni mahali pake pa kuweka miguu yake kama ishara ya kutawala. Hivyo basi lazima Musa angetoa tu viatu vyake, kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa, anamiliki, anatawala. Kwa hiyo nataka leo tujifunze kwa neema na kwa msaada wa Roho Mtakatifu habari za nguvu zilizo katika miguu. Oh, Roho Mtakatifu. Kuna nguvu katika miguu ya mwanadamu. Kuna nguvu ya ajabu. Twende tukaangalie katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 8 hadi wa 9. Biblia inasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, lakini Yesu akamwambia simama. Kwa nini Yesu alimwambia simama wakati hali akijua kwamba huyu ni mgonjwa? Kwa sababu Yesu anajua kwamba katika miguu yake kuna uwezo, katika miguu ya huyu mgonjwa kuna uwezo. Atakapotii lile neno na kusimama, miguu yake itategemezwa, itatiwa nguvu, itaimarika na afya yake itarejea mara. Biblia inasema mara yule mtu akawa mzima. Kwa sababu gani? Alisimama. Magonjwa yanapitia, magonjwa mengi sana yanapitia katika miguu. Hata wachawi huwa wanatumia miguu, wanailoga miguu, wanaokota nyayo za mtu na wanafanya mambo yao ya kichawi. Kwa nini wanatumia miguu? Kwa sababu miguu ndio inayomwezesha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukisoma katika hiki kitabu cha Waefeso 6:15, Waefeso 6:15, Waefeso 6:15, Biblia inasema, Waefeso 6:15, Biblia inasema hivi: na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Miguu ina utayari. Kama unataka kwenda sehemu, kwa mfano unataka kwenda sokoni, lazima utatumia miguu kutembea ili ufike sokoni. Unataka kwenda shuleni, utatumia miguu kwenda shuleni. Unataka kwenda kazini, utatumia miguu kwenda kazini. Lakini shetani ashajua asili hii katika miguu. Kwa hiyo anatumia hiyo miguu Akipitisha vitu kwenye miguu, maana yake anakumiliki wewe na kukutawala kwa njia ya magonjwa na hata kwa njia ya mafanikio. Siku ya leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, miguu yako inaenda kukombolewa dakika hii na saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo ukombozi wa nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia miguu yako sasa, kwa jina la Yesu naikomboa kwa damu ya Yesu. Biblia inasema miguu ina utayari. Ukiwa mgonjwa, miguu yako haiwezi ikawa na utayari. Miguu inamwezesha mtu kufika kwenye maeneo ambayo wengine hawawezi kufika. Kwa mfano, mtu kama ni kiwete, kama mtu ni kiwete hawezi kufika baadhi ya maeneo, na akifika ni under assistance, kwa msaada wa watu fulani watamchukua, alafu hao ndio watamsaidia kufika sehemu anayotaka kufika. Kwa hiyo watu wengi wamefungwa miguu na wanalalamika magonjwa mengi, lakini chanzo ni miguu. Yes, Mungu akamwambia Yoshua kwamba mahali ambapo nyayo za miguu yako itapopakanyaga, mahali hapo nimewapa kila mahali, nimewapa kumiliki na kutawala. Kwa nini unaingia sehemu na wachawi wanakuroga, unapata shida usiku, unataabika? Ni eneo geni ambalo umefika tu, wewe ni mgeni katika eneo, lakini nashangaa mambo yanabadilika ndani ya nyumba. Ni kwa sababu miguu yako haina uwezo wa kumiliki na kutawala. Siku ya leo unaposikia hii sauti kupitia neema ya Roho Mtakatifu, Mungu anaenda kubadilisha kutoka kwenye kumilikiwa kwenda kwenye kumiliki kupitia miguu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya Mungu na iachilie itembee katika miguu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu ananiambia wako watu wengi sana waliofungwa na miguu, lakini kupitia kutazama hiki kipindi sasa hivi, Mungu anaenda kukuponya kupitia miguu, anaenda kukuponya magonjwa yote yanayopita kupitia kumilikiwa, maana magonjwa ni laana. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18, hizo magonjwa ni laana na ni roho, yanasikia na yanaposikia sauti ya Yesu yanatii. Kwa hiyo ninapokuombea dakika hii, miguu yako inaenda kukombolewa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia nguvu ya jina la Yesu kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa uzima na uponyaji kwenye miguu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Miguu ni kitu cha msingi sana. Kupitia hili neno na kupitia kusikiliza haya mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ameachilia kupitia hiki kipindi cha prophetic lecture ya kumiliki na kutawala kupitia nyayo za miguu, Mungu anaenda kutengeneza kitu kipya. Mimi ninatamka kwa sababu mimi ni nabii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukombolewe miguu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapenda kukusihi uzidi kufuatilia vipindi vyetu vya mafundisho katika session ya prophetic lecture, ili maisha yako yasing'ang'aniwe na maisha yako yasiwe tena katika vifungo vya utumwa vya shetani kwa jina la Yesu. Maisha yako yatabaki the same. Maisha yako yatabaki kama yalivyo. Maisha yako yanabadilika. Unaposikia neno la Mungu linabadilisha maisha yako. Ubarikiwe, endelea kuwatch, endelea kutazama Altar of God Television, Amani Imani by Prophet Joseph Pastor and Prophetess Angel Pastor. Mungu awabariki sana, tunawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Shalom. See you next session. In Jesus' mighty name, God bless you.